Mnatumia lugha ya Kiswahili. Leo specifically nimependa kuja na episode hii ya mafunzo kwa Kiswahili. Nimekuwa na episode ya mafunzo kwa lugha tofauti tofauti, hasa lugha ya Kiingereza. Lakini leo nataka kuwa rasmi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na wanaoongea Kiswahili. Kwa kifupi, nitakuwa nikifundisha mbinu mbalimbali za kufanikiwa hapa YouTube. Namna gani utafanikiwa YouTube. Lakini leo nataka niende nikalenge moja kwa moja kwamba unaweza ukatumia video ya mtu mwingine YouTube na ukatengeneza pesa bila kupata copyright strike, community guideline strike. Na huko mbele nitasema nini maana ya copyright strike, nini maana ya community guideline strike. Nitaongea maujanja ujanja yote ya YouTube. Najua kuna baadhi ya Watanzania wana hii knowledge, wanaofahamu, lakini hawapo tayari kushare kwa sababu wanafikiri opportunity hii mwingine akijua wao watakuwa wamejiminya. Sio kweli. Hii ni platform pana na ina vitu vingi. Okay, twende bila kupoteza muda. Mfano ndugu, unataka nini? Unataka labda let's say mapenzi. Kitu kimezoeleka sana hicho. Tuna search mapenzi. Ukitoka hapo kwenye mapenzi unaona video mbalimbali ambazo zinakuja za kuhusiana na mapenzi. Nyingi, nyingi, watu wameweka wanapotaka wao. Lakini ili uweze kutumia video nyingine usipate matatizo, unakuja kwenye kitu kinaitwa filter hapo, nafikiri naomba nirudishe mradi wote. Unaona filter? Unabonyeza kwenye filter hapo. Na hapa kuna option tofauti tofauti. Unajua kwenye option moja inaitwa Creative Commons, utaiclick Creative Commons. Sasa video ambazo zimekuja mbele zako ambazo zimeandikwa Creative Commons, hizo video zote unaweza ukazitumia na usipate madhara pale tu utakapotumia hizo video kwa uangalifu, na pale tu utakapohakikisha hizo video unazozitumia at least unaongeza element moja au mbili ambayo inakuhusu wewe. Inaweza ikawa ni element ya thumbnail ukaiongeza, au within ukaongeza watermark kidogo, lakini sio ambayo inatisha kwa sababu sio video yako. Lakini pia humo unaweza pengine uka edit kidogo ukaikata hiyo video ili uwe safe zaidi. Mradi hata kama robotic yule algorithmic wanaita algorithmic activities zitakazofanyika YouTube ita catch hiyo video yako, pengine yule mtu anaweza akawa hiyo video, mwenye video anaweza akawa ameiandika Creative Commons. Mfano tukija kwenye Mwaipopo, bwana Mwaipopo video zake nyingi za Creative Commons, akuja kuelezea. Pengine anaweza akawa ameandika Creative Commons, lakini yeye Mwaipopo hii channel yake ikawa inamilikiwa na mtu mwingine. Kwa maana ya kwamba kuna taasisi kama mimi moja zaidi jinsi ambavyo na manage channel za watu, naweza nikaa na manage, lakini sasa katika manage kwenye manage content ya video yake mimi nimeiwekea content ID. Kwa hiyo automatic mimi nimefanya some setting kule ambazo mtu yote akitumia video ya Mwaipopo yeye aidha atapata onyo au atapata taarifa kama video sio yake, au ataruhusiwa video icheze asitengeneze pesa na vitu vya namna hiyo. Sasa unatakiwa kuwa mjanja. Sheria zipo na zinavunjwa technically. Na watu wengi wanasema mbona huyo mtaalamu, mbona tumetumia video za namna hiyo lakini bado tumepata copyright strike. The issue ni kwamba ili usipate copyright strike lazima uongeze some element. Kwa kifupi nataka nikuonyeshe hiyo Creative Commons words iko wapi. Unaona system kidogo inasumbua kwa maana ya kwamba ina load sana, na unajua vifurushi vyetu vya Tanzania hivi vina changamoto yake, so sio mbaya. Na mimi nawatumia wazee wa Vodacom, nawapa shavu. Mimi nafanya kazi na Vodacom hapo unaponiona. Yes, Vodacom ndio watu ambao wananipa shavu. Mimi internet yangu ni ya Vodacom. Sawa sawa. Ona kitu kifunguki bwana. Okay, sawa. Sasa nakuja hapa kwenye show more. Umeona hii license imeandikwaje? Creative Commons Attribution License, maana yake reused allowed. Kwa hiyo ukiona video imeandikwa Creative Commons License or reuse allowed, unaweza ukaitumia. So that's it. Na